Mtazamaji, tunaanzia Londiani ambapo Naibu Rais Rigathi Gachagua anaongoza ibada maalum ya kuwakumbuka watu 52 waliofariki kwenye ajali Ijumaa iliyopita katika eneo la Londiani baada ya trela kupoteza mwelekeo na kugonga magari mengine. Viongozi wa kidini wakijiunga na familia za waliofariki kuwafariji. Hivi sasa tuelekee moja kwa moja katika uwanja wa Londiani, kaunti ya Kericho, tuweze kusikiza yanayojiri hivi sasa.
Hata wale wako hospitalini bado wengi wao, sababu mimi nimeenda hospitali Jumamosi, many of them were badly injured. In fact, most of them will have to live life afresh because wamekatwa either miguu, mikono, they're in a very difficult situation. Kwa hivyo kama wanaweza pata pia kupitia mkono wenu wa serikali kubwa, muone vile kama wanaweza pata usaidizi kidogo, both the deceased families na wale wako hospitalini, hawa wananchi watakuwa wamewasaidia mzigo kidogo. That's my humble request to you, Your Excellency, na mimi najua serikali yetu inawasikiza. Ya pili, Your Excellency, ukisikia hili jambo ambalo pengine tunazungumzia sana kuhusu hii hospitali ambaye tunataka hapa, sio kwa sababu tu ati imezungumziwa kwa muda, but the truth of the matter, Your Excellency, kama vile nafikiri Mheshimiwa Hillary alikueleza, this highway, barabara hii ambayo inatokea hapa Londiani inateremka mpaka Muhoroni, pamoja na hii kuanzia Mau Summit ama pale Total kuelekea Kericho Town, ni barabara ambaye mara nyingi huwa kunapatikana ajali. The road is well built, na kwa hivyo mara mingi madereva wanafanya makosa, they overspeed. Like the time Hillary was speaking about 2019, we lost over 40 people. And if we had a working hospital, a proper hospital that has a trauma center, most of those lives would have been saved. So Your Excellency, ni vizuri ambapo wewe umekuja siku ya leo, you are accompanied by the Cabinet Secretary for Health, together with the PS, Harry Kimutai. On 20th of October, you're coming back to this county to celebrate UHC during the Mashujaa Day together with the President. If on that day, Your Excellency, or in the week leading to, part of the programs or the projects that will be unveiled will include hii hospitali ya Londiani, as a people, we will really appreciate. You have seen the difference between good countries and countries that are not properly run, Your Excellency, is that they learn from tragedies. We need to learn, Your Excellency. Ndio watu wetu wasikuwe wakikufa kiholela na hakuna pahali wanaweza kujisaidia. So that's our humble plea. Nataka tuombe kwa ruhusa yako waziri na PS wake wafanye ile mipango inatakikana ya procurement na hiyo ingine, ndio hiyo siku tarehe ikikaribia, rais aje aweke muundo msingi ama.
Naam, Aaron Cheruiyot huyo seneta wa kaunti ya Kericho akizungumza hapo, akitoa ujumbe wake mbele ya Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye anahudhuria ibada maalum ya kuwakumbuka watu 52 waliofariki kwenye ajali Ijumaa iliyopita katika eneo la Londiani. Bila shaka Mheshimiwa Aaron Cheruiyot akitoa mahitaji ambayo wakazi wa sehemu hiyo wanahitaji.